Wa Kiislamu nchini walijumuika leo kuadhimisha siku ya Eid el-Fitr, sherehe ya kila mwaka ya Kiislamu kuashiria kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Athman Said anaarifu kwa kina jinsi sikukuu ya Eid ilivyokuwa Nairobi.
Katika uwanja wa Sir Ali Pangani jijini Nairobi, mamia ya waumini wa Kiislamu walikusanyika, wakubwa kwa wadogo, wakijitokeza licha ya hali ya hewa ya baridi kuhudhuria ibada maalum ya kuidhinisha siku kuu ya Eid ul Fitr. Mbali na sala, waumini walihimizana kudumisha amani, mshikamano na ibada licha ya mwezi wa Ramadhani kukamilika.
Kwa wale ambao wako na uwezo watoe kwa wale ambao hawajiwezi, maskini, mafukara, ili kuona kwamba kila mtu anafurahia siku ya leo.
Wa afya Aden Duale alijumuika na mamia ya Waislamu waliojitokeza kushiriki sala ya Idi. Vile vile, Duale aliutaka upinzani kusitisha sera za matusi na kuwahimiza kumkashifu rais kulingana na miradi ya maendeleo ambayo wanaona haijatekelezwa.
The threshold for all leaders, whether in the opposition or in government, must be based on the Constitution, the Leadership and Integrity Act.
Waziri Duale pia aliwashauri waumini hasa vijana kuepuka kujihusisha na vitendo kama vile utumiaji wa mihadarati ambayo ni kinyume na mafunzo ya dini.
We are prayed for our country. We want a very peaceful country, and I want to wish all that today is a day that we must celebrate, but we must celebrate with a lot of caution.
Baada ya ibada ya sala, waumini walipata vitafunio vilivyokuwa vinauzwa uwanjani hapo kabla ya kuelekea nyumbani. Walio na uwezo walikumbushwa kueneza upendo kwa kuwatembelea wagonjwa hospitalini na kuwajali maskini msimu huu wa Idi. Waumini walikusanyika katika misikiti mbalimbali kufanya ibada na kuhimizana kudumisha amani na mshikamano miongoni mwa jamii. Athman Saidi, Runinga ya TV47, Nairobi.